Imesemwa sana na imeandikwa kwamba sisi tumeumbwa kwa udongo. Kwa hiyo sijui kama umesikia tofauti na hivyo ambavyo mimi nimesikia.
Hiyo nimeisikia sana kwamba tena sio mavumbi, wanasema mavumbi.
Na wanasema hakika huu mavumbi utarudi kuwa katika mavumbi.
Yeah.
Kwa hiyo tuko hapa kuweka clear hiyo kitu kwamba si kweli mwanadamu ameumbwa kwa udongo, na tutayarejea maandiko hayo hayo kuthibitisha kwamba si kweli kwamba mwanadamu kaumbwa kwa udongo. Tukianza na kile kitabu cha Mwanzo, ukisoma uumbaji zile siku sita ambazo Mungu alifanya creation, utaangalia ni siku ya ngapi pale alimuumba mwanadamu. Ukisoma lile andiko pale, ukimsoma mwanadamu aliyeumbwa pale, waliumbwa wanadamu wawili, aliumbwa mtu mke na mtu mume kwa mfano wa Mungu. Na siku ya sita, huo ndio uumbaji uliofanyika siku ya kwanza mpaka ya sita. Mwanadamu aliyeumbwa ni mtu mke na mume.
Na mume.
Kwa hiyo ukienda Mwanzo 2:26 kule ndio utakuta sasa habari za Adam na Hawa zinatokea. Adam na Hawa ukisoma andiko vizuri hawajaumbwa. Maana andiko linasema akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi. Sio akamuumba, akamfanya kutoka katika mavumbi.
Akamfanya.
Na yule pale Eden, yani pale yule mwanadamu ni mmoja alifanya. Lakini huku kwenye zile siku sita wametengenezwa watu wawili kwa mfano wa Mungu. Lakini huku kwenye Mwanzo 2 huku akafanywa mtu kutoka katika mavumbi. Kwa kuna creation mbili pale ambazo lazima tuziweke clear. Kuna creation mbili. Kwa kuna creation ya kwanza ambayo ni mtu mfano wa Mungu, afu kuna creation ya pili ambayo imefanyika nje ya zile siku sita za uumbaji, ambayo ndio huyo Adam sasa. Umeona? Kwa wengi wanarifaa kwamba wao ni chimbuko la Adam. Si kweli.
Kumbe kuna chimbuko lingine tofauti na Adam.
Kuna chimbuko lingine la mtu mke na mtu mume.
Okay.
Kwa hiyo ukitumia concept ya wewe ni chimbuko la Adam, ni kweli wewe ni mtu wa udongo. Lakini nataka nikuoneshe kwamba Adam was a fake person.
Ndio.
Adam alikuwa ni mtu fake. Na Mungu alimtengeneza kwa naweza nikasema alimtengeneza kwa udongo na kwa plani zake binafsi ambazo leo sisi ambaye tunazungumza naye anatuambia. Kwa hiyo Adam alitengenezwa kama fake person kwa sababu gani? Ukumbuke wakati uumbaji unafanyika mwanadamu tayari kulikuwa kuna shetani. Sasa shetani hawezi kumuingia mtu aliyetengenezwa mara ya kwanza ambaye alikuwa ni mfano wa Mungu. Shetani alikuwa hawezi kumuingia kabisa kwa sababu yule ni mtu mfano wa Mungu.
Na kwenye maandiko imeandikwa kabisa kwamba Mungu amemtengeneza mtu kwa mfano wake.
Akaumba mtu mke na mume. Kwa hiyo huyu Adam amefanywa kutoka katika mavumbi ya ardhi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sio mfano wa Mungu.
tuongelee kwanza hapo mfano. Unajua mtu kama yani kitu kuwa mfano wa kitu nina maana kina tuseme kina sifa zote ambazo yani 100%.
Asilimia mia moja. Yes.
Ya, kwa hiyo shetani pia asingeweza kufanyaje kumuingia Adam kwa maana alifanana 100% na Mungu. Kwa hiyo hata nguvu ambazo alikuwa nazo hata Mwenyezi Mungu alikuwa nazo.
Kwa hiyo sasa ndio maana Mungu akatengeneza kiumbe kingine ambacho shetani anaweza akaenda na akaingia ndani yake akakitawala, na ndio maana akakitengeneza kwa udongo, sio kwa mfano wake tena.
Ndio.
Kwa hiyo shetani alivyokuja aliweza kumuingia mtu wa udongo, lakini sio mtu mfano wa Mungu.
Okay.
Na yule mtu wa udongo mpaka leo yupo, na mtu mfano wa Mungu mpaka leo yupo na ana exist na anaishi, wote wanaishi. Sasa nitazungumza huko mbeleni kuhusu mambo ya ukombozi na nini, nikuoneshe nani aliyekuja kukombolewa katika dhambi. Alikuwa ni mtu wa udongo, alipewa sifa ya kuwa pia mfano wa Mungu, na ni jukumu lake kukubali au kukataa.
Kwa hiyo hapo sisi yani sisi hapa tupo yani upande gani sasa?
Sisi
Tupo huku upande wa udongo au tupo huku upande mwingine?
kuwa upande wa udongo au mfano wa Mungu ni kuchagua, kwa sababu kuna mfumo uliwekwa kwamba huyu huyu aliyekuwa mfano wa Mungu anaweza akawa mtu wa udongo kama tu atakuwa dhaifu, na huyu wa udongo anaweza akaja akawa mfano wa Mungu, na ndio maana ukaja ukombozi kwa namna ya kwamba mtu wa udongo sasa analetewa ukombozi kwa sababu tayari shetani ameshamuingia, sasa anakuja kukombolewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anatoka kwenye udongo anakuja kuwa mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mimi leo siwezi kukwambia kwamba Adam ndio chimbuko langu, si kweli.
Mfano wa Mungu.
Mimi Adam si chimbuko langu. Chimbuko langu mimi ni mtu aliyetengenezwa mfano wa Mungu. Na ukiangalia yule mtu aliyetengenezwa kwenye Mwanzo 1 ambaye ni mfano wa Mungu, aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura na mfano wa Mungu, alipewa uhuru wa kutawala dunia na vitu vyote, uhuru wa kula kila kitu katika dunia. Aliambiwa mimea na wanyama watakuwa ndio chakula chenu. Lakini huyu aliyetengenezwa Adam, Eden kwa udongo, aliambiwa ale vyote, lakini kuna sehemu, kuna kitu fulani asile. Kwa hiyo alipewa limitation kwa sababu ni mtu wa udongo.
Alipewa limitation.
Umeona? After then mtu wa udongo alivyofukuzwa Eden akaenda kuchangamana na mtu mfano wa Mungu. Ndio maana ukatokea watu wawili kwamba leo tunaweza tukakaa hapa, wewe ukawa ni wa udongo, mimi ni mfano wa Mungu. Kwa sababu yule mtu wa pale wa udongo wa pale Eden alifukuzwa, ambaye alikuwa ni Adam na Hawa, na Eden ile ikafungwa asirudi tena. Kwa hiyo alivyoenda alienda kukutana na umati mwingine.
Kwa hiyo automatic huyu mwanadamu ambaye ametengenezwa kwa udongo alikuwa dhaifu.
Alikuwa ni dhaifu na alitengenezwa ili shetani aweze kumuingia. Umeona sasa hicho kitu? Kwa hiyo hapo ndipo kanisa na watu wengi hawajui, kwa sababu wengi wanasema baba yao ni Adam. Si kweli. Ukisema baba yako ni Adam, wewe ni mtu wa udongo na hupaswi kuwa mtu wa udongo. Na ndio maana hao wanaosema baba yao ni Adam wanakufa, wanarudi katika mavumbi. Lakini anayeamini kwamba yeye ni mfano wa Mungu, Mungu hawezi kufa. Umeona? Na kwenye criteria hapa nataka niweke clean kwamba sisi tunasema ni mfano wa Mungu, alafu kuna Mungu na kuonesha quality. Leo mimi nina haki zote za kujiita Mungu, lakini sina sifa za kujiita Mungu wa kuabudiwa. Kwa yule mkuu katika ulimwengu mzima ni Mungu, anaitwa Mungu wa kuabudiwa, yani Mungu mwenye enzi,
anayepewa sifa zote,
anayepewa, yani Mungu mwenye enzi, yule anaabudiwa, ila mimi ni Mungu mwanadamu. Umeona sasa? Kwa hapo ndo tunapata difference.
Ya, na ndio maana pale unasema Mungu yupo katika nafsi tatu.
Exactly.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Exactly.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye Mungu Mwana.
Mungu Mwana. Yeah. Mungu Mwana sio Yesu, ni sisi.
Kweli.
Umeona? Yeah.